Info Channel. Subscribe now.
Unaangalia Nipe Tano na Khalid Gangana.
Walikuwa watano lakini hapo wameimba watatu kama tulivyotoka kuongea hapa na Daz Baba Daz Mwalimu. Haya, Present Music baby. Shukuru sana Dopi kwa kufanyia hiki ambacho kipo kinatusindikiza kwa mbali kabisa. Mpo vizuri vijana wangu eh? Safi sana. Nipo na Eleo, nipo na Chris hapa. Baadaye tutazungumza stori za michezo. Chris akiwa anacheza cheza na kamera pale. Hivi Instagram yako ndo watu wanakupataje? Chris Berry TZ. Chris Berry TZ, mzee baba. Mzee Jangala, hivi wewe una Instagram wewe?
Huwa nasoma soma tu za vijana bwana.
Umeingia hapo kwa vibe ukawa unacheza ngoma ile ya barua das Dundas.
Umeona eh?
Umekumbuka na wewe?
Alafu balaa.
Ikawa balaa. Bana, leo tunaye mzee Jangala. Mzee Jangala ndo ile ile ya mzee Jangala kakota Big G Kala, ulikuwa na kuhusu wewe?
Ni mapenzi ya vijana, mapenzi ya watu, basi huwezi ukakataa, ndio ni mimi.
Kwa hiyo wakakuweka huo. Ilivuma sana ile.
Sana tu
Na watu hata wakatumia vibwagizo kwenye nyimbo mbalimbali.
viwagizo. Sawa sawa.
Imeleta umaarufu mkubwa. Ni kama ilitokea nini? Uliokota Big G kweli ulikula ama ni nini mzee?
Ni mapenzi tu kama nilivyosema awali. Unajua unapofanya kazi ya sanaa inapowagusa wenyewe, kwa sababu sanaa sio yetu. Kazi hizi za sanaa, sanaa ni Watanzania. Kwa hiyo pale ambapo Watanzania wenyewe kazi ile inawagusa, basi na wao wana namna yao ya kufanya shukurani zao. Kwa hiyo mimi shukurani yangu katika kulikuza, kulitangaza jina, wakaona hata watu wa mdundiko waimbe, watu waimbe, vijana mitaani waimbe.
Lakini kulitokea kisa kwamba eti uliokota Big G ukaifuta futa kidogo kwa suruali.
Hapana. Hapana. Kwa sababu na uwezo nao ulikuwa unaruhusu, kwa nini niokote bigiji?
Ukaribu uwezo ulikuwa hapo Big G ngapi sijui shilingi 20 enzi hizo.
Sasa jamani, sasa nitakuwa mwehu basi.
Mambo gani ya? Mzee Jangala, karibu sana.
Asante sana.
Karibu sana, tumefurahi sana kuwa na wewe leo.
Na
Tunataka tujifunze mambo kadhaa hivi.
nami pia nashukuru.
Wasanii wapya wanakuja, hata Wakongo wanakuja tena wanaondoka nini, lakini wewe bado upo. Tunakusikia sana huko TBC Taifa na sehemu nyinginezo. Nini siri yako?
Siri yangu kama nilivyoanza kuzungumza mwanzo, unajua sanaa sio ya mzee Jangala wala ya mwingine yoyote yule anayefanya fani yote ya sanaa. Sanaa tunazozifanya hizi ni za Watanzania, na kila nchi duniani ina sanaa mama yake, ina sanaa mama. Maanake ni kuunganisha sanaa mama yake, wengine wanaweza kusema huyu mzee vipi?
Unataka kuleta usanii.
Unaona eh? Kwa hiyo kwa kuwa sio yetu, ni ya wenyewe wa Tanzania. Kwa hiyo sisi watendaji tuna dhima ya kuangalia kazi za sanaa tunazozifanya zinaendana na utamaduni wa Watanzania, mila za Watanzania, zinalinda maadili ya Watanzania. Unanielewa eh? Sasa hivi wakati mwingine tunaweza tukawa tunaenda kama shakala bagala fulani hivi, kama hatujitambui, kama tunavabavaba, yani unahangaika hangaika kama uko msituni umepotea fulani hivi, hujui mwelekeo unaenda wapi. Kwa hiyo tuko namna hiyo. Umenielewa eh? Sasa kwa sababu mimi nipo, kwa maana muda wote kazi zangu nilikuwa ninayajua hayo niliyoyaeleza, na nilikuwa ninayazingatia na kuyapa nafasi yake mbele ya jamii. Kwa sababu rafiki yangu sasa hivi nikwambia ukweli, usije ukaona filamu cover pale juu picha mzuri, alafu ukawa umeinunua siku hiyo baba mama mkwe na baba mkwe wamekutembelea wewe, alafu sasa ukasema mimi ngoja nyumba zetu za Kiswahili hizi, unapita hapo hapo sebleni unaenda uani huko.
Ingia. Wapo pale nyumbani. Kwa balaa.
Sasa umevaa kitaulo chako na kisinglendi chako unaenda huko, anzeni basi na mimi ninakuja sasa hivi. Wakifungua ili wakiiweka, rafiki yangu, vinavyoonekana huko ni vile ambavyo havipaswi kuonekana watu wa madaraja ndani ya familia, madaraja mbalimbali kuwa pamoja.
Balaa. Ni connection tu. Maana familia mara nyingi watu wakiangalia tamthilia ni watu pamoja na pamoja. Sasa hapo ndo inabidi tamthilia iwe na maudhui gani?
Sasa mwenzangu, matokeo yake ukitoka huko, kwa sababu kila mmoja, mama mkwe kageuka huku, baba mkwe kageuka huku, watoto wanaangalia huku, wanaikimbia ile screen. Wewe unaweza ukapagawa sasa, kwa sababu ndio ulioileta, unaweza ukafungua taulo ukafunika kwenye screen mwenzangu.
Mzee baba. Mzee baba vipi tena mzee? Ukabaki na kidogo hivi cha ndani kile cha kubana hivi. Ah! Mzee baba.
Kwamba yale yanaonekana pale, wewe mwenyewe sasa unajisikia vibaya kwa sababu unaonekana kama ulifanya makusudi.
Mzee Jangala, una kwa tathmini unakiri kwamba haupati mashabiki wapya wengi, bali mashabiki wako ni wale wale.
Si kweli. Pale ninapofanya kazi zangu na kwa sababu zinalindwa na nguzo hizi nilizozieleza, hakuna akhi asiyotaka kizuri. Unaweza ukakataa kizuri kwa sababu huna namna kukipata kizuri.
Wanasema sasa, mbona swali hilo lipo, Mzee Jangala yuko wapi, yuko wapi? Hilo nalo huoni kwamba ni tathmini kwamba huyu mashabiki wapya si wengi sana?
Sasa hivi mimi ni mwalimu, alafu mwalimu mzee, na kuna vitu vinaniumiza ndani ya fikra zangu. Kwa hiyo ninaona nitumie muda mwingi kwa wale wanaohitaji kutoka walipo, kwa sababu sasa hivi wasanii wengine wakiambia sanaa ni nini, anaweza asielewe. Nafasi ya msanii katika jamii yake kama hii ya Kitanzania, nasema Kitanzania kwa sababu kama nilivyosema awali, kila taifa lina sanaa yake. Ukimuuliza wewe nafasi yako na kazi unaoifanya ya sanaa katika jamii yako ina mchango gani, anaweza asielewe. Ukimuuliza sanaa ni nini, anaweza asielewe. Umenielewa? Sasa wapo, unajua binadamu yoyote ana kikomo chake cha uelewa wa kile anachokifanya. Sawa? Kwa hiyo wengine sasa wamefika mahali, kwa sababu sanaa ni taaluma sawa na taaluma nyingine. Kwa hiyo swala la kujifunza ni la lazima. Unajua hata nyinyi waandishi wa habari kuna kipindi fulani hata wapiga picha za harusi walikuwa wanajiita waandishi wa habari. Kwa hiyo wakaichafua kwa kiwango kikubwa tasnia ya habari. Lakini baadaye wamefika mahali kumbe sio kupiga picha tu, kuna kingine kinahitajika kuwemo ili ndio uweze kukidhi vigezo vya kuwa mwandishi wa habari.
Cha ziada.
Kwa hiyo na sanaa sasa hivi wengi vijana na wasanii wamefika hapo, wanahitaji kujifunza. Kwa hiyo yoyote yule anayehitaji, basi mimi ninaenda, ni mwepesi sana kuitikia.
Umesema hapo kuna fikra zako ama fikra zako zinakuumiza baadhi. Ndio maana saa nyingine wasema unabaki na wale ambao wanakuhitaji. Pengine ndio tunatafsiri kundi fulani tu hivi, labda kuna haja ya kujitanua sehemu nyingine. Ni nini hiyo kinakuumiza Mzee Jangala?
Kinachoniumiza mimi kuona mwelekeo mzima wa kazi zetu za sanaa za asili zinakoelekezwa.
Hususan za uigizaji.
Nina wasiwasi fani zote, nina wasiwasi huko tuendako, wajukuu zako wewe wanaweza wakajikuta kwamba kama Tanzania haina sanaa, kwa sababu sanaa zetu tunadhani sisi sanaa zetu hazikamiliki au hazitakamilika mpaka tuunganishe na sanaa na kazi za watu wengine nje.
Tamaduni za nje.
Sasa hii ni hatari kwamba tunapoteza kitambulisho chetu ndani ya kazi za sanaa ambaye ni fani ndani ya utamaduni.
Ni mbaya kushirikiana na wengineo.
Sisemi ubaya kushirikiana na wengine, lakini kushirikiana ndio uache chako. Si unashirikiana hicho cha mwenzako na cha kwako na kipeleka ili kiende, lakini wewe unang'ang'ania moja kwa moja, unaonyesha bango la wenzako, la kwako unalificha. Ulionyesha. Ndicho ninachozungumzia, kwamba tufike mahali tuelewe hawa wenzetu wamefika mbali. Ukitaka kesho kutwa wewe, kesho kutwa kwa maana sina maana ya kesho kutwa, hapo baadaye utakapohitaji biti ya Sindimba, biti ya Lizombe, biti ya nini, itabidi uipate kwenye vyombo vilivyoandaliwa na wao, Ili wewe uipate hiyo biti, wewe Mngoni uipate hiyo biti ya Lizombe uweze kuitumia kwenye mziki wako, itabidi ikugharimu, uinunue kwa hela nyingi na pengine hutaweza.
Wow.
Kwa hiyo huo ni utumwa wa namna fulani ambao tunautengeneza tena na kuurudisha, alafu tunaurudisha kwa sura mbaya sana, kwa sababu sanaa ni chombo chenye nguvu mno ya kuweza kuleta mabadiliko yoyote katika jamii yoyote wakati wowote.
Sasa mzee, wewe umesema na ni mwalimu.
Ndio.
Mwalimu mzee. Ulikuwa kijana na nguvu.
Lakini hata sasa
Nguvu na mzee baba. Mzee baba, unaenda mbali sana wewe.
maana wewe unanitoa.
Unaenda mbali.
Sasa wewe unanitoa kabisa kwamba
Mzee. Nakubali.
Nani we.
Yesu na Maria. Sasa wewe ni mwalimu.
Ndio. Ndio ka.
Wewe si ndio unazalisha wote hao watu hao? Maana tuseme wewe ndio unawazalisha wasanii hawa wa sasa. Ama hamna wa sasa waliopita kwako.
Ye wako wanaweza kuzungumza namna hiyo kwa sababu gani?
Hauwezi sasa kuambia kwamba jamani, mimi nataka mfanye hivi hivi hivi, msitoe misingi yetu hii.
Unasikia ni hivi? Sisi wakati tunafanya kazi za sanaa haikuwa ni biashara. Sanaa tulikuwa tunaitumia katika yale mambo muhimu ndani ya jamii, kutoa elimu, kuihamasisha jamii ili iweze kutekeleza majukumu yake ipasavyo kwa maslahi ya jamii kwa wakati ule, kuikosoa, sawa kuipasha taarifa sahihi yale yanayoendelea wayapate kwa wakati ule, sawa Kwa hiyo haikuwa biashara. Sasa hivi baada ya kuingia katika biashara, ugumu wake unakuja hivi. Wewe unga ngano unaufahamu. Mimi wakati mwingine vijana wanawaambia, unajua sanaa inafanana na unga ngano. Unga ngano unaweza ukatengeneza mkate, sawa Unaweza ukatengeneza chapati.
Pati ya ndazi kidogo.
Umeona Ndio sanaa.
Hata uji.
Hata uji. Sasa wanaichukua kama unga wa ngano, wanaitumia hata kama pengine Watanzania ukitumia unga wa ngano, kwa sababu ukiwapikia uji huo unaopika ukawa unawadhuru, lakini kuna watu wengine wananunua, basi wataupika huo uji. Kwa hiyo sasa hivi kazi ya sanaa kila mmoja anaangalia makundi yake. Hatuko katika kundi moja la kuangalia tunalinda kitu kimoja ndani ya taifa moja leo, kesho na kesho kutwa. Kwa hiyo kila mmoja anaangalia ana kundi gani,
Pamoja na kuwa ametoka shule, amefundishwa, lakini akienda huko ataangalia sehemu yake.
amefundishwa sehemu yake hivi
Bana, mimi nikiweka hivi ndo nauza, unajua. Sababu ishakuwa biashara.
biashara hii sasa. Nikimvalisha mtu miguu inafunika magoti, si ya biashara.
Inakuwa si biashara.
Umenielewa? Sasa hiyo ni changamoto, lakini hii inakuja katika masuala ya msingi ambayo tumeacha mahali fulani. Sijui kwa sababu gani tumeacha kujenga uzalendo. Na uzalendo unajengwa kwa mtu kuijua historia yake. Umenielewa? Ajue jiografia ya nchi yake, nini kimo ndani ya nchi yake, kinalindwaje, kina thamani gani. Sasa katika elimu hizo zinamuweka mtu mahali fulani, kwa sababu wote mtakuwa mnaliangalia hilo kwa pamoja. Kwa hiyo mtakuwa ni watu mnaoonekana pamoja, mnaoenda pamoja, mnayaona changamoto mnaziona pamoja, na pamoja mnakaa kuona tunazielekeaje. Lakini sasa hivi shekhe wangu, kama nilivyokueleza, tunaenda shaghala baghala. Sasa hii ni hatari.
Sawa shehe wangu. Sasa hapa maalim, kidogo tuzungumze la kwako. Unafundisha wapi ama ulikuwa unafundisha wapi?
Hata wewe ukitaka nikufundishe na kufundisha.
Sawa. Sehemu gani?
Nasemaje? Hata wewe ukisema bwana, mimi nina mwanangu huyo au nina wanangu hawa au nina kikundi changu hiki, basi tunaongea, mimi nakuja tu. Lakini kwa sasa hivi sana ninapatikana pale Buguruni Gulam.
Ambapo ilikuwa makao makuu ya Vituko Show,
Vituko Show.
Ariami Production.
Aha, pale ndo unatoa.
Pale hata kama hukunikuta, ukiuliza habari zangu na kuhitaji unipate, basi inshallah.
Basi itakuwa ni rahisi. Lakini tukumbushe kidogo kupita pita huko kwenye taasisi mbalimbali za elimu kufundisha labda sehemu tofauti.
Mimi nilikuwa mwalimu kwanza, nilifundisha shule ya msingi, baadaye nikaenda kupata kozi Tabora uhazili miaka hiyo, wakati uko chini ya ofisi ya Rais. Mwaka 74 mwishoni nikajiunga na Wizara ya Utamaduni wa Taifa na Vijana by then. Kwa sababu wakati huo taifa lilikuwa na vikundi viwili vya taifa. Kikundi cha ngoma cha taifa, miongoni mwa waasisi alikuwa marehemu Mzee Morris Nyusa. Alafu kulikuwa na kikundi cha sarakasi cha taifa ambacho
Polisi ile mzee wa ngoma ile, ngoma nyingi.
wa ngoma nyingi. Kikundi kingine cha taifa cha pili kilikuwa ni kikundi cha sarakasi cha taifa ambaye mwaka 1964 kutokana na mahusiano mema na ushirikiano mwema Tanzania na China, kwa hiyo vijana walichukuliwa kupelekwa China kwenda kujifunza sarakasi kwa miaka 4. Kwa hiyo 68 walivyorudi hapa, sawa Na baada ya kufanya maonyesho katika maeneo mbalimbali, taifa likaona hii ni hazina yetu tusiiache. Kwa hiyo wakaweka pamoja, ndio kikawa kikundi cha sarakasi cha taifa. Unajua shekhe, sisi sarakasi tulikuwa nayo, lakini haikuwa fani inayosimama peke yake. Umenielewa eh? Yaani kabla ya hapo sisemi kwamba sarakasi imetoka China nini ninavyozungumza ili waelewe.
Watu waelewe kwamba kumbe nao walienda China kufundishwa hivyo
Na sisi tulikuwa na sarakasi yetu hapa. Lakini sarakasi yetu sisi haukusimama mchezo kama vile sarakasi zile ambazo hawa vijana walipelekwa kule, au vijana wakati ule sasa wazee walipelekwa kule na kujifunza hiyo sarakasi na kuja kuunda hicho kikundi cha sarakasi cha taifa.
cha taifa.
Sarakasi yetu sisi ilikuwa inapatikana katika ngoma zetu za asili kwa baadhi ya makabila. Umenielewa eh? Kwamba humo kwenye ngoma humo ndio sarakasi zilikuwa zinaruka humo, watu wanacheza michezo ile ya sarakasi humo, lakini sio kwamba inasimama peke yake kama fani. Sijui umenielewa eh? Kwa hiyo tulikuwa na sarakasi yetu, lakini sarakasi ninayozungumzia hapa ni hiyo sarakasi
As sarakasi yenyewe. Mzee Jangala, Kokota Big Jikala.
Jikala, lakini sijaukota rafiki yangu. Ndio bwana.
Ni wapi? Tabora home.
Mimi chotara unanionaje?
Chotara mweusi. Chotara gani sasa?
Unaona tatizo letu hili.
Chotara. Chotara mweusi.
Maana yake chotara mpaka awe mweupe na mweusi eh.
Au kuwa unamaanisha mchanganyiko kwa hiyo wewe?
Mimi kiumeni kwangu nimetokea Liwale, Lindi, mkoa wa Lindi, na kikeni kwangu nimetokea Kisarawe tu, hii ya Mvua Maji, Kibada, Kisarawe.
Lindi. Kwa ni ukanda pwani.
Kwa sababu samaki na wajua na majina yao.
Samaki na majina yao.
Kwa baharini Tasi, Changu, Kolekole, Chewa.
Mnitajie ile tatu. Chewa. Kikande, unajua kikande? Samaki mmoja anaitwa kikande, unamjua?
Unamjua wewe bwana?
Changu lakini
Si unamjua wewe?
tasi ndo mtamu sana
Kwa watu wengine.
eh? Kwako samaki gani mtamu sana?
Kwa sababu mimi nakula wote, alumbile nungu cha kumeme ena.
Oya, leo tuna mzee baba hapa. Familia yako kwa sasa inaishi wapi mzee Jangala?
Mimi niko Tabata Mawenzi. Mimi katika maisha yangu nilipanga nyumba moja mwaka 74, 75 nimepanga Ilala Bungoni. Nimekaa pale kwa miaka 23.
Kwenye hapo ya kupanga.
Ehe. Baada ya hapo ni mwaka 97 nikawa nimehamia Tabata Mawenzi kwenye kiota changu.
Kwenye kiota gani na mzee tunasikia na bonge moja mashine matata hivi mjumba moja hivi matata.
Naomba dua lako Mungu alipokee, kwa sababu nafasi ya kufanya hivyo bado ipo, nitafanya.
Inshallah, inshallah. Kuna mtoto wako yote mwenye Umeona kuna damu yake ya sanaa hivi kutoka kwako hivi na rithi.
Yuko mmoja huyu, mimi alivyomaliza shule, kwa sababu nilimpeleka Makongo, alisoma Makongo pale, nilipompeleka shule nikampeleka shule pale, na toka shule ya msingi alikuwa anaelekea elekea.
Kongo michezo kidogo hivi.
Nilipompeleka Makongo kweli alifanya vizuri kwa upande huo, hata walimu wenyewe walisema wewe ende jeshi. Mimi mwenyewe nilikwenda pia makao makuu, nikaangalia possibility ya kuweza mwanangu kwenda huko jeshini, nikapewa maelekezo ambayo yalikuwa yanaenda vizuri kabisa kwa yeye kuweza kujiunga na jeshi. Na mimi nilivyorudi siku hiyo baada ya chakula cha jioni, nikamwambia baba, mimi nikamwambia bwana, nini na taarifa njema, msosi nyumbani.
Chakula cha jioni yani ile msosi nyumbani kwenye meza. Maana kuna mzee mmoja anaitwa Makawila hapa, dereva TBC, ana maneno yake, ana maana zake yani.
Bwana wewe huyo ana matatizo, mimi namfahamu vizuri.
Asije kwa sababu bwana kile chakula cha jioni alikuwa anamaanisha nini bwana?
Cha jioni na mimi namfahamu, namfahamu. Unaona? Basi nikamueleza bwana, nina taarifa njema. Zipi? Nikamueleza kwamba patiwa nafasi, kuna natakiwa tunifanye hivi na hivi ili wewe ujiunge na jeshi. Akamwambia bwana, mimi na mipango yangu bwana, jeshi. Na wakati huo mwalimu kule pia, mwalimu wake wa sanaa alimshawishi hivyo hivyo, alimkatalia, lakini yeye hakunieleza kwamba hata mwalimu basi huyu kuna mtu mmoja anaitwa Side wa Kitonga kwenye nini zenu hizo, kwenye mitandao yenu hiyo, Side wa Kitonga, yule ni mwanangu, ndio yuko uwanja huo BSS huko ndiko alikohangaika hangaika, akapita huko mpaka akapata nafasi na yeye na nini, umeelewa?
Hangaika hangaika.
Kwa hiyo huyo ndio amfuata, lakini namwambia kwa sababu sanaa ni taaluma na mbolea ya taaluma yote shekhe ni elimu.
Amefuata damu. Misingi.
Lazima usome, ndio hiyo taaluma yako itakuwa na maana na thamani, iwe na maana na thamani inayotakiwa.
Inabidi aende Bagamoyo sasa pale. Bagamoyo inabidi aende pale.
Bagamoyo kwingine kokote kule ndani na nje ya nchi anatakiwa asome, lakini ndio la msingi.
Sehemu nyinginezo. Umesha ozesha kutoa mahari kwenda kuchukua mke ama kutoka huko mahari zilipotoka ukaja mzee ukatulia hivi ukazivuta hivi sasa bwana hizi zinatosha wewe binti nenda pale kati watoto wako sasa kuozesha hivi kati kuolewa na kuoa.
Huyo Saidi nilikueleza ameshaoa na kaniletea mke sasa, lakini wengine mjukuu dada, wengine mke, kwa hiyo kaniletea, nashukuru. Kuna mwingine amemaliza shule hivi karibuni, anayekuja au atakaokuja nitakaribisha.
Takaribisha kwamba kileta mpunga bwana mzee bwana mtoto amalize shule huyu vipi huyu
Amemaliza amemaliza uhadhiri Tanga, ana diploma hiyo.
chuo.
Kwa hiyo kazi kama unavyojua sasa hivi. Kwa hiyo huyo bado yuko nyumbani.
Unamruhusu mwenyewe achague yeye mwenyewe ama ni bora wewe unaweza kusema kaa kwenye familia fulani? Maana kuna tamaduni hizo nazo zipo, hususan kwa kumweka mtu kuoa ama kuolewa.
Hizo utamaduni zipo, lakini mimi kwa sababu nimepita pita sehemu nyingi na nimeona changamoto nyingi, yeye mwenyewe
Yeye mwenyewe.
akijiridhisha na akinithibitishia kwamba karidhika, mimi sina kipingamizi.
Una hofu za mama sema ndoa nyingi sasa hivi zimekuwa zina makwaruzano, wanasema hivyo.
Ila ndio
Na hii imekuwa ni kwa sababu tu kuna uwazi sana sasa hivi. Yaani mkigombana kidogo jirani kajua. Unajua zamani tunasikia mnagombana wenyewe ndani. Chumbani wenyewe.
Mnagombana wenyewe, na hata kama ni jioni au saa yoyote ile, pengine sio ule mjadala wa ndani wa kina mtaufanya wenyewe, mtafunika nini, lakini wakati mwingine ndio umekuja tu ndio umemkera mwenzako, mnaanza kurushiana maneno.
Chumbani. Hiyo ipo.
Akipiga hodi mgeni, hivyo vitu vyote taarifa vinafunikwa huko, mnafurahi wote kama vile hakuna jambo.
Mmefunika. Mnakuja mnafurahi. Karibu.
Sasa
Nini sasa hivi kinakwamisha mahusiano ya ndoa inakuwa mikwaruzano sana hiyo?
unasikia, mimi kila siku, kwa sababu leo hatuzungumzii siasa, tunazungumzia mambo haya ya jumla, kwamba kila kitu Ni lazima kitunzwe. Hata mmea mzuri, mgomba mzuri, ni lazima upate matunzo. Tuna tatizo la malezi mahali fulani. Tulikuwa tunadhani mwanangu mimi nitamlea mimi na wako wewe utamlea wewe. Umenielewa eh? Mmomonyoko wa maadili unaanzia hapo, baada ya sisi wazazi kuto kushirikiana kama walivyokuwa wanashirikiana wazee wetu zamani katika swala zima la malezi, kwa sababu pale ndio chanzo cha maandalizi yenye thamani yanayopimika na kuratibika katika jamii ile inayoishi. Umenielewa? Kwa hiyo sasa yeye anadhani sasa hivi anadhani kama alimuona mama na baba wanaishi vipi au jirani yake wanaishi vipi, na yeye akataka kuishi yeye, lakini msingi ameukosa kuona kwamba yeye kama yeye awe na nafasi ya kuchambua mambo yeye mwenyewe. Na ndio nafasi ya unyago hiyo, ndio nafasi ya jando ilikuwa inafanyika, umenielewa?
Nafasi ya kambi mbalimbali, nenda kakaa wiki moja na wenzako huko porini, mjifunze nini.
Mbalimbali, umenielewa Umenielewa eh? Hata ile ya kusema kwamba mimi nimesoma low primary school mahali pengine, nimeenda middle school mahali pengine, nimeenda secondary school mahali pengine, nimeenda chuo mahali pengine, umenielewa eh?
Na pengine
Haya, unajifunza na unakutana na watu mbalimbali.
najifunza tabia zile.
Kwa hiyo una nafasi sasa ya kuweza kuona wenzako huko wakoje na nyinyi ukoje. Hivi kipi mnakutana nacho kinawakutanisha pamoja ili nyinyi muwe wamoja? Unapata kwa njia hiyo. Sasa hivi ni matatizo kidogo.
Unaangalia Nipe Tano na Khalid Gangana.
Gangana's Info Channel. Subscribe now.
Malezi yenyewe
Umesema kitu hapo kwamba unafikiri mzazi, mimi nitamlea mtoto wangu mwenyewe na yule kule atamlea mtoto wake mwenyewe, pasipo kuona kwamba hata hao watoto kumbe wanaweza kaja kaishi pamoja.
wakaishi pamoja, wakafanya kazi pamoja, umenielewa? Wakataka kuoana na ndoa hiyo.
Kwa hiyo yani kuwa ndani ya ndoa hivyo sasa, hizo kuja tabia zake, huyu tabia zake,
Sasa hizi tofauti za huku na huku na kukosa ile misingi ya malezi, unakuta ndoa zinayumba.
inakuwa ni shida kweli kweli. Wazee mtuombee, wazee mtuombee mambo yawe sawa.
Tatizo lenu nyinyi wabishi, mkiambiwa hilo mnalofanya silo, fanyeni hivi, utasema we mzee umepitwa na wakati. Sasa wewe hebu fikiria hii lugha ya mimi kupitwa na wakati. Mimi nimezaliwa, we bado. Sawa eh? Nimeweza kufanya niliyofanya, wewe bado.
Bado.
Mpaka ninakuja kumuoa mama yako wewe, anaitwa mke wangu, sawa, nimekuzaa wewe. Na yani unazaliwa huelewi lolote, nimekulea yani.
Lakini sio mamangu alikuwa na babangu.
Sio, ndio.
Okay, sawa.
Unaogopa mikofi ya mzee, unasema wewe baba, wewe mama umemwezesha mara mbili.
Sio kanipiga hapa. Ikawa balaa.
Unaogopa kesi eh? Unaona eh?
Sawa sawa.
Lakini huyu anakwambia wewe umepitwa na wakati. Sasa kimsingi hivi nani alipitwa na wakati? Yeye, kwa sababu mimi kuna wakati nilikuwepo, yeye hayupo wala hajulikani yuko wapi. Anazaliwa mimi nipo, alafu nasema
Kumbe hiyo tafsiri hata haingii akilini.
haina maana, ni jeuri tu.
Haina maana, kwa sababu huwezi kusema umepitwa na wakati.
Na wakati wewe ndio ulipitwa na wakati. Mimi nina miaka 70 na miezi sasa.
Yeah. Kwanza wote tupo hapa.
Wewe una 20, nani?
Wakati ujao hatujui. Na wote tupo hapa. Nafikiri aliokufa labda huko pengine, na pia wewe uliokuwepo ndio wakati umekupita.
No.
Mzee baba anakubali. Ni kitu gani ambacho kuna siku unakaa unajivunia kabisa hiki kililetwa na sanaa. Pasingekuwa sanaa nisingekuwa nacho ama nisingekuwa hivi.
Mimi kusema ukweli wangu, hata wewe unaongea na mimi leo ni kwa sababu ya sanaa.
Nashukuru sana.
Kwa maana toka mwaka 1975 75 sijafanya shughuli nyingine yoyote nayoitegemea kwa kuendesha maisha yangu mbali na sanaa.
75. Hauna shughuli nyingine yoyote.
Kama ninafanya ni zile ambazo unaifanya, lakini sio unayoitegemea katika maisha yako.
Kwa hiyo sanaa ndo tegemezi yani.
Sanaa ndio tegemeo langu toka mwaka 1975.
Hapo katikati mambo yanakuwaje? Yalikuwaje? Wanasema zamani sanaa ilipi? Lakini mmeweza kuishi mpaka sasa hivi.
Ngoja nikwambie, sanaa hailipi katika misingi gani? Mimi hapa Radio Tanzania nilikuwa na vipindi naendesha hapa, nimeitangaza sana Kibuku. Sawa, Dabro na Dabro Company. Sawa, nimeitangaza sana.
Imenipatia jina na heshima kubwa, kwa sababu niliyokuwa ninayafanya ndio hayo waliyopokea watu, na kwa sababu wakati ule sikuwa na idhaa ya taifa, idhaa ya biashara na idhaa ya nje, sawa, external service. Sasa sisi tulikuwa biashara. Kwa hiyo biashara ilikuwa kama wewe unataka kuitumia sanaa au kazi zetu za sanaa kuitangaza biashara yako, wewe utazungumzia habari ya airtime yako kama radio, utazungumzia habari ya studio haya, Sisi utatujia tena kuzungumza na sisi ili tukubaliane kazi hiyo tutaifanya kwa namna, kwa thamani gani, umenielewa? Kwa upande wa biashara, wale wenzetu walikuwa ni bajeti ya redio yenyewe ndani ya taratibu, kwa sababu redio ilikuwa na kipindi cha michezo ya kuigiza radioni.
Sawa sawa. Nafikiri ni kujipanga tu namna gani ninavyokuwa.
Ni kujipanga.
Palitokea makundi katikati hapo. Zamani mlikuwa mnafanya hivyo. Nafikiri zamani kulikuwa na mwelekeo sana sana ya maudhui ya kitaifa zaidi, eh? Na hata kazi zile zilikuwa ni za kitaifa sana sana, mnaitwa pale kwenye sherehe fulani ya kitaifa na hata jumbe, mziki, nini, lakini vyote vilikuwa ni kwa ajili ya kujenga taifa sana sana.
Ndio, ndio. Kwamba ni hivi, labda nisikupeleke mbali. Hata hapa Radio Tanzania, wakati unaandaa kazi yako, iwe ya mziki, iwe ya igizo, iwe la shairi. Mimi wakati wa marehemu Khalid Ponera kwenye kipindi cha mashairi, alikuwa ananiita, napitia mashairi, nilikuwa nasoma mashairi matano. Napitia mashairi mengi yale yaliyoletwa, tunaangalia hili linaendaje. Na hata ukileta mziki wako na lazima uletwe, waangalie maudhui yake na nini na nini, wakwambie.
Mwangalie kwanza sawa sawa
Hata ukileta igizo lako hali kadhalika. Kwa hiyo vitu vilikuwa vinaratibiwa. Kazi zetu za sanaa sasa hivi hazina uratibu. Kwa hiyo kila mmoja anaweza akasema akafanya anavyotaka bila ya kujua sisi ni Watanzania, tuna mila, tuna desturi zetu, tuna maadili yetu ambayo kimsingi kama tunaamua kuyaweka pembeni, manake tunaamua kujiweka pembeni wenyewe kwa kujifutia kitambulisho chetu, kwa sababu ndio kitambulisho chetu.
na mila na tamaduni zetu. Ukikaa hivi nyumbani inakuuma hivi, unakasirika sana, mila zinapotea hivi.
Na ndio maana sasa hivi I have my own dream.
Yaani hapo mzee umepiga yai, umemwaga.
Wewe vibaya sana.
You have your own dream.
My own dream, very strong dream that burns me in my heart, really.
Yes, yes, yes. Ah, yeah, yeah, yeah.
Telling the fact, it kills me.
Ah, ah, ah.
That dream, what I need is to translate before I leave the world.
No, no, no. Yeah. Ah, baba, nimekubali.
Yeah.
Nimenyosha mikono juu. Ah! Ndoto inakusukuma, inakuumiza na unataka kuiweka kabla hujafa.
Inanisukuma, inaniumiza kuweka katika uhai wake.
Ah! Ah, nimekubali mzee baba. I appreciate you brother.
Thank you very much.
Ah, brother.
Thank you very much for your accountability.
Ah, yes.
Let God be with you wherever you go and whatever you do.
Thank you, sir. So express your dream. What is your dream?
Yeah. Ndoto yangu ili kunusuru haya, na ninawaomba wakubwa wanaonisikia, ili kunusuru hii hali tunayoendelea nayo, ni lazima tuwe na mahali pa kuwalea wanetu, mahali ambapo nilikuwa nina mimi panaponiumiza au ninachofikiria kufanya ni kuwa na creative hub of all activities of culture,
Umeona hakuna
kuwa na kituo,
kituo fulani hivi cha
kitovu mahali ambapo sarakasi watu watajifunza, ubunifu ngoma watajifunza, hiki watajifunza, lakini kinaendana na malezi ambayo yataendelea kunusuru sanaa ya Tanzania na Watanzania kwa jumla.
ubunifu ndani nini nini.
Vijana wale tutakaowalea waweze kufika mahali kujua wana sanaa yao na sanaa ina thamani gani kwao na wana deni gani katika jamii ya kuilea na kuilinda na kuiendeleza na kuikuza sanaa yao.
Nini kinakukomesha isitokee hiyo?
Ni fedha.
Fedha ndo kile kitu.
Kwa sababu hiyo project ni kubwa pale unapotaka ni kubwa
Yaani ni kubwa sana hiyo, ni chuo kabisa hiyo.
kwamba ni chuo mahali ambapo angalia, sasa hivi hawa wanaopuliza Trumpets katika music wakifa, sijui wanajifunza wapi vijana wetu. Umenielewa eh? Wapiga magitaa hawa wanaopiga sasa, ukiwaangalia wote wazee, wakiondoka hawa, maana yake wana ngoma zetu za asili za makabila mbalimbali, tuna zaidi ya makabila 120.
Unajua kuna tamaduni haziendelezwi, ndicho ambacho nakuona. Lakini vivyo unaweza ukachukua hata wale ambao yani si kama unaendelezwa, ila sasa unaona kuna watu wakiondoka nakosa waendelezaji.
Ha? Utamaduni gani hauendelezwi wewe? Na ndio maana nimekwambiaje, hiyo ni hatari.
Ndicho kinamaanisha.
Umenielewa eh? Hiyo ni hatari kwamba tuwache fani nyingine za sanaa zetu kwa sababu watendaji ni wazee wamekufa, hatuna utaratibu, hatuna namna ya kuwalea na kuwaendeleza vijana wetu. Hiyo ni hatari naiona jamani, njia fupi. Yaani hakuna njia fupi kufikia mafanikio, na hakuna mtu atakayekuja kukulelea mwanao katika maana chako. Hakuna mtu atakayetoka huko aje aseme nyie mnapotea nyie. Angalia sasa hivi ngoma zenu za asili zilikuwa na nafasi kubwa ndani ya jamii, mlikuwa maigizo yenu yana maadili, mziki wenu una maadili, sasa hivi labda iko hivi iko hivi. Umenielewa? Sasa hapa mara nyingi unapozungumza namna hii, Watanzania huwa wanapenda sana kuhitimisha. Mimi sizungumzii kwamba Tanzania ni kisiwa. Kwamba sisi tusishirikiane na wasanii wenzetu wa fani mbalimbali.
Pia unaweza ukachukua hata hao ambao wamemaliza kutoka vyuo mbalimbali na vikundi vingine, lakini pale kwako lazima wapite kidogo. Lazima wapewe hiyo misingi kwenye iko kituo chako, hiyo ndoto yako, na naiona ndoto yako ikienda kutimia, tuseme amina.
Amina.
Sawa sawa mzee wangu.
Na nimeshaandika concept note yangu, nataka ni pitishe pitishe ni waone waheshimiwa na wao kama wana inputs, wana mawazo yao ya kuongezea, tuone.
Watu mambo yatakuwa sawa. Na najua wizara yetu inavyochakarika, bila shaka itaweza kwenda kusaidia zaidi.
Nina
Ni kundi gani ambalo umepitia wewe?
kundi
Ama vikundi hivi vya sanaa au wewe kupita huko?
sanaa. Mimi nimepita huko nikiwa na sababu za msingi, lakini mimi nimekuambia mwaka 1974 ndo nimejiunga na wizara. Wizara ilikuwa ikamilishe kikundi, iwe na kikundi cha maigizo cha taifa. Kwa hiyo sisi tuliitwa na kufanya interview, tumetokea huko tulikotokea, baadaye tukapata mafunzo ya miaka 2 ya fani ya uigizaji. Kwa hiyo baada ya hapo nikawa nimeajiriwa mwaka 77 baada ya kozi ya miaka 2 professionally, kaajiliwa na kikundi na wizara ndani ya kikundi cha maigizo cha taifa. Kwa hiyo ninashukuru haya ninayoyaongea, sanaa hizi za kwetu na za wenzetu. Mimi nimeshafanya maonyesho Sweden karibu mikoa yote.
Sweden.
Yeah. Katika tuseme kama hapa Tanzania katika labda Morogoro, Arusha, Dodoma, something like that, yeah? Sawa eh? Na kwa sababu hiyo tulikuwa na program moja ilikuwa inaitwa Tanzania Swedish Cultural Exchange Program. Kwa hiyo kaa kule zaidi ya mwaka
Kule kama sanaa hiyo ni wapi sasa, kuigiza ama kuimba?
Sweden kuigiza.
Kuigiza.
Mimi nikwambia nilikuwa kwenye kikundi cha maigizo cha taifa. Umeona eh? Kwa hiyo tuliandaa mchezo wa pamoja, kwa Kiingereza tulikuwa tunauita The Gap and the Challenge.
Kwa hiyo ilikuwa inapigwa mambo. Yai ilikuwa inapigwa.
Sasa huo mchezo
Kiswahili pia kingi kilikuwa kinatumika huko
tumeuigiza Ujerumani, tumeigiza Ujerumani, tumeigiza Denmark, sawa eh?
katika kusambaza lugha yetu.
Tumeuigiza Zimbabwe, tumeuigiza hapa Tanzania.
Unaitwaje the name?
The Gap and the Challenge. Kiswahili tulikuwa tunasema usipoziba ufa. Waswidi walikuwa wanasema utmaninge.
Kiswedish.
Utmaninge.
Otumaninye. Sipoziba ufa utajenga ukuta.
Ukuta.
The gap on the challenge.
The gap. The gap and the challenge. Yaani kubwa tulikuwa tunazungumzia lile gap lililokuwepo kati ya wale wanaosema umeendelea na sisi tunaendelea, na namna wanayoifanya kuliziba hilo gap.
Challenge.
Lakini ukiangalia kimsingi kwamba hilo gap sio lina madhumuni ya kuzibwa, ila lina madhumuni ya kuendelezwa kwa namna fulani.
Kwa hiyo ujumbe mko mnawapelekea kiwa ina fulani.
Mumo kwa mumo.
Na walikuwa wanaelewa au hawaelewi?
Walikuwa wanaelewa. Unaweza ukaelewa ukajifanya uelewi ili uweze kukidhi haja yako.
Nataka ni ruhusu simu moja mbili hapa.
Okay.
Watu wapate nafasi kuongea na wewe.
Haina shida.
Ni mwalimu mzee. Hii unaweza kusoma hii? Nini?
Mchepuko.
Ah! Alishaleta vurugu kwenye ndoa hii nyumbani.
Inaletaga hiyo hiyo. Huo ndio ufunguo. Hiyo michepuko hiyo ina hatari nyingi hiyo.
Hiyo hapa mzee baba. Ishaleta hatari kwenye nyumba ya mzee Jangala, ilishaleta hatari.
Hii ina hatari nyingi.
Si umesema hivyo?
Umesema nisome kwa nini?
Ah, mimi niulize swali ukasikia.
Alafu wewe umesema nisome.
Kwa hiyo wewe vipi? Haijaleta athari?
Mimi niliona kwamba wewe daktari wa macho, sasa unanipima kuona kwamba lensi yangu inafanya kazi.
Haijaleta athari. Haya, tuanze kwenye line hapa. Habari ya kwako, habari ya kwako.
Haidi Gangana.
Eh bana, mambo vipi?
Hey, mambo safi, habari za Dar es Salaam.
Tuko vizuri kabisa. Pande zako ni wapi?
Mr. Rula Mwendesha, walio wengi hupenda kuniita Zengosha Boy toka maeneo ya Tabora.
Gosha the swagger down.
Na kuona huko na mzee wetu mzee Jangala.
Mzee Jangala amekuja na bigii zake alizoziokota hapa.
Nimemuelewa sana, nikuwepo kwenye mazungumzo yenu mwanzo mpaka sasa hivi tuko pamoja kabisa, na kaelezea baadhi ya vitu vingi sana. Kwa kweli mimi nimpongeze, wazee kama hawa wanahitajika sana katika mawazo yetu, katika kujenga sanaa yetu pamoja na mawazo mengineyo ambayo ya kuliendeleza taifa letu katika kupiga hatua nyingine. Kwa hiyo nimpongeze sana. Wapo wazee kama hao, inatakiwa tuwe tunachukua mawazo yao na tuyafanyie kazi. Mimi tu nimuulize kitu kimoja. Je, sasa hivi vijana katika kazi yako ya sanaa, wapo vijana ambao wanakuja kuchukua mawazo kwako?
Wengi tu wanakuja, ninatembea katika vikundi vyao mbalimbali, na wale wanao nihitaji na kuwa mwepesi wa kwenda na kujibu maswali yao na hata kuona kwamba kipi wajifunze vipi, basi tunaenda hivyo. Nashukuru.
Basi tuliseme kwamba ubarikiwe sana mzee wetu. Kwa kweli kazi zako tunazifahamu sana, tunazisikiliza sana, tunazitazama sana, kwa kwamba nikuombee tu kwa Mwenyezi Mungu azidi kuweka ili tuzidi kupata vitu vizuri kutoka kwako.
Waveja kulumba ngocha.
Asante sana. Karibu Tabora, karibu Tabora.
Asante. Mimi Tabora nilisoma mwaka 72 uhaziri hapo.
Waziri eh? Basi haina noma, Wanyamwezi tunakukubali sana.
Kwa hiyo Tabora ninaielewa mpaka ng'ambo Mbilani kule tulifanya fujo zetu wakati huo.
Una kisa mkasa hivi ambao unaukumbuka zamani kutokana na sanaa hii?
Mimi
Ambao huwezi kusahau. Huku unasubiri simu kwenye 0222860770 au 0222860772, simu moja ya mwisho hivi. Ni kisa gani?
kisa mkasa ninachoweza kuikubali. Nilitunga mchezo mmoja nikauigiza radioni hapa, ulikuwa unaitwa haya haya ninayoongelea haya juu ya mmomonyoko wa malezi, kwamba mzee Jangala alikuwa na mtoto wake Mshamu, anamlea kwa kufikiria yeye, kwa sababu ndio kamuona mtoto pekee anaweza akamlea vile anavyotaka yeye. Kwa hiyo Mshamu matokeo yake shule hakukubalika na tabia zake kutokana na malezi aliyoyapata. Kuna mwalimu siku hiyo, labda nikupe, kuna mwalimu siku hiyo kaingia darasani, umeona yeye hapendi hesabu, hapendi somo hiyo la huyo mwalimu. Kaingia, yani muda huo ametoka kupumzika, kaingia anaambia mwalimu, mimi naomba ruhusa niende nikajisaidie. Nini? Haja ndogo. Kwa sababu mwalimu ni mzazi, ni mlezi, sawa? Baada ya wewe sasa hivi mlipewa muda wa kupumzika, sasa hivi unaingia inakuwaje hii? Kama mwalimu akasema kama nini basi jisaidie hapo hapo. He! Kakojua kweli bwana. Unaona? Anajua anakinga chochote atakachofanyiwa, akienda nyumbani lazima atapokelewa vingine, kwa maana yeye atawekwa hapa kama yai. Kwa hiyo kaendelea na hulka hizo, mwalimu baba kaitwa na nini, lakini baadaye akaona kwanza hiyo shule na nini bwana. Wangapi wamesoma na tunaona mitaani hapa.
Achana.
Wewe utasoma Korani tu. Sasa siku hiyo huko kwenye Korani alikokutaka yeye, Nje mdundiko ulikuwa unapita barabarani kama hivi, madrasa iko hivi, mdundiko unapita. Yeye kasimama na kitabu chake cha juzu ama, kasimama anacheza mdundiko. Bahati mzuri ustadhi anaingia, kuingia kila anachokifanya sicho, na kwa sababu huyo ndio mwalimu, ndio mlezi, ndio mzazi, sawa. Akamrudi kwa viboko viwili tu kwamba umeshika kitabu hiki cha Mwenyezi Mungu, halafu wewe inakuwaje unacheza ngoma hapa? Tena wenzako wanasoma, wewe unacheza ngoma. Huyo shetani kakuzidi nguvu kiasi gani? Basi pale alinyamaza tu, anaiona nyumba ya baba kama ile kilio chuu, mzee Jangala anatoka. Namna gani? Mbona unalia? Mwalimu kanipiga. Sasa wewe mama nani? Mama Nsabu, hebu leta fimbo yangu huko ndani. Sasa mama anamwambia hiyo si fimbo ya nini? Nenda kwanza kaulize kumetokea nini. Kaona anachelewa, kaingia mwenyewe fimbo yake kamshika mwanae mpaka kwa ustadhi. Kufika kule anaambia nini? Ustadhi akaeleza kilichotokea. Sasa nimemleta msape? Hata kama amefanya namna hiyo ndio msape. Unaona? Sasa nani mzee Jangala anamuuliza, kwanza wewe Mshamu uko shule gani?
Kwa juzuu pale.
Mshamu akasema niko Alkaratu. Ha! Unatoka asubuhi nyumbani unakunywa chai sana, unakuja unakula, unakuja hapa unakuja kujikalia tu. Umenielewa? Ustadhi akataka kuyaweka.
Asa yuko Alkaria Malkaria. Kwa hiyo kama mtoka kujikalia.
Mshamu Mshamu nani ustadhi akasema hapana, kuna sura inaitwa Alqara'atu malqara'atu wama adraka malqara'atu.
Sura jikalia. Malkaria tu.
He, mzee Jangala awe mimi na wewe alianza kushaliwa nani? Ustadhi asema wewe mzee, sasa kama mimi nimeanza kushaliwa, wewe unaisha kuijua Qur'ani kunisinda mimi?
Kuliko mimi.
Sura hiyo hakuna hiyo. Basi wakati ule ulikuwa ni wa Rushdi na aya zake za kishetani, yule muhindi Uingereza wakati ule. Basi na mimi misikiti mingi ya Ijumaa hapa Dar es Salaam nikaambiwa mimi ni Rushdi wa Tanzania, Bakari Kasim Muhammad Mbelemba kwenye mibano mzee Jangala. Hicho ni kisa mkasa
Kwa hiyo ni kama kilileta utata hivi.
kilileta utata. Nashukuru sana alikimaliza
Ulikuwa unaleta sura za kishetani, kuna unaharibu.
nashukuru sana alikimaliza wakati ule Rais Alhaji
Mwinyi.
alienda kwenye wanakuwa bandika bandika, na siku hiyo alivyoenda yeye kule Tandika
Da.
wakatafuta aya kwamba watazuka watu, watajitokeza watu baadaye karibu ya kiama, sijui nini, kuidhihaki Qur'ani na nini, ndio sisi ya.
Kwa hiyo ndo nyinyi most wanted Pablo Escobar.
Kwa hiyo kawekwa pale kimiani.
Mzee amewekwa pale. Moshi huyu jamaa anaharibu dili huyu. Mzee babu la sako anatafutwa. Umesomea albadili nini?
Basi namshukuru sana mzee, akamwambia unajua huyu ni Muislamu na anachofanya hiki ni kusaidia Uislamu na Qur'ani, kwamba kwa lugha rahisi anachosema kiongozi wa ngazi yoyote, wa nafasi yoyote, kuanzia familia, huwezi ukalisimamia jambo likaongoka kama wewe mwenyewe huna elimu ya msingi wa jambo hilo.
Mwenyewe ulijui, yeah. Ni kweli kabisa.
Akawauliza sasa, ustadhi kamwambia mtoto yuko Alkara. Jangala anasema
Unakuja kujikalia.
nakuja kujikalia, anajaribu kumwelekeza, anamwambia mimi na wewe kaanza kuzaliwa nani?
Na wakati mzee umepata aibu, hujui hata mtoto wako kapigwa kwa kosa gani, hujui hata sura yoyote, hujui.
Sasa yote sasa umeona umeona Sasa basi pale alipojaribu kueleza eleza akasema jamani, ninawaomba wale nimeona mimi sana, nimeona karatasi kama hii imewekwa kule ofisini kwangu, nimeiona, lakini kwa kweli huyu anaupenda Uislamu na anatuonyesha njia ili uendelee, basi tuwasimamie watoto wetu.
Hata alifu wenyewe utoboi. Usingekuwa Ali Hassan Mwinyi wewe ungepigwa albadili, wewe ungegeuka mbuzi wewe. Saa hizi ungekuwa ushachinjwa wewe, ungekuwa ushapotea wewe.
Hamna kitu hiyo. Wewe hamna hicho. Mungu ana rehema zake na sanaa hii katupa Mungu.
Ni kweli. Sawa mzee, tunashukuru sana. Labda kuna mtu hapa kwenye line, mambo.
Ali Ganga na mambo vipi?
Yeye ndio utamaliza maongezi yetu na mzee hapa. Unaitwa nani? Jitambulishe na lolote la kuongea na mzee hapa. Mimi niko vizuri kabisa.
Unaongea naye muuza nyanya mkuu Constantino Mkenja kutoka pande za Madibira mkoa Mbeya, wilaya Mbarali.
Tunakubali.
Habari ya siku Ali Gangana.
Bwana tuko vizuri, mimi namshukuru Mwenyezi Mungu bwana.
Asante. Mimi la kushukuru kwamba leo mada ya leo ambayo nilikuwa mmeiwekea hapo studio imeenda vyema kabisa, kwamba kama ndo endapo unafuatilia mchakato wa hapo kutoka mwanzo mpaka mwisho, mimi nilikuwa nawasikiliza, unaweza ukapiga hatua fulani kutoka hatua fulani na ukapiga hatua fulani, kama endapo utayashikilia kabisa, kwamba ni elimu tosha kabisa hata kwa jamii, hata kwa naam,
Ndio. Mzee leo amemwaga nondo. Mzee leo amemwaga nondo hapa.
yaani vizuri hivi. Kila Jumapili anakuwepo
Hapana, huyu mzee bahati mbaya tu amekuja hapa leo, akamwambia wewe mzee tupige story basi. Lakini sio kila Jumapili. Ila anasikika sana TBC Taifa.
TBC Taifa. TBC Taifa. Basi nafikiri hata kama vipindi vingine, hata kama Jumamosi na Jumapili mnateua, hata kama saa nzima tunakuwa naye studio hapo, inakuwa ni vyema zaidi.
Tunapiga story. Mzee mwenyewe mjanja mjanja hivi ukimuona.
Alafu anapotoka aache namba yake tupate ushauri hata kama binafsi.
Haya, shukrani.
Haina shaka.
Muuza nyanya mkuu Constantino Mkenja kutoka pande za Madibira mkoa wa Mbeya wilaya Mbarali, kuachia line, tuko pamoja kaka.
Constantine.
Haya, asante kaka.
Asante sana.
Haya, asante.
Haya.
Ikikuridhia taja namba hapo.
Haina shida. Namba yangu ni 0715
0715 86 13 50.
86 13 50. Namba hiyo, namba hizo hizo unaweza ukazitumia kwa kodi ya Airtel ya 0784, ile kodi ya wazee.
Kwa hiyo kuna 0784 na afu nyingine sifuri ngapi?
0715. Namba ni hizo hizo.
0715 au 0784.
4 5 0784 86 13 50.
0715 au 0784 86 13 50. 86 13 50.
13 50.
0784 86 13 50 au 07
4 6 13 50 715 86 13 50.
86 50. Mzee baba, mimi nashukuru sana, kila la heri bwana. Tumefurahi kuwa na wewe kwa siku ya leo.
Haya, na mimi
Utapigiwa sana simu hapo utajuta mwenyewe.
na wakati mwingine mkiona lile mnalo tunaweza kuzungumza pamoja.
Kuja hapa. Tumefurahi mzee, busara zako nzuri.
Manta hofu, manta hofu.
Manta hofu. Tusio na mashaka, tusio na hofu. Yaani fresh.
Baridi.
Fiti kabisa.
Unaangalia Nipe Tano na Khalid Gangana.
Gangana's Info Channel. Subscribe now.